Saa chache baada ya mabadiliko kufanyika katika idara ya upelelezi wa jinai DCI, kitengo cha huduma maalum SSU kikivunjiliwa mbali, Rais William Ruto ameelezea mbona hatua hii iliafikiwa. Rais Ruto ambaye aliandamana na viongozi wengine kuhudhuria mkutano wa kutoa shukran kaunti ya Kericho, amedokeza kuwa kitengo hicho kilikuwa kinatumiwa vibaya kwa hujumu wa Kenya.
Tumevunja ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya police ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela. That is the history we want to forget. Let our competitors not remind us of the many things they did against this country.
Kulingana na Rais William Ruto, kikosi hicho kinadaiwa kuhusika katika mauaji tata ya Wakenya ambao miili yao ilipatikana Mto Yala.
We have also a plan on how to secure this country so that we avoid the shame of Kenyans killed through extrajudicial killings and put in Yala River and other rivers. We are going to secure this country going into the future. So I want to promise the people of Kenya that Kenya is on sound footing and we have a plan that will take this country into the future.
Idara ya upelelezi wa jinai nchini DCI kupitia taarifa yake ilidokeza kuwa hatua hiyo katika huduma ya polisi nchini ni mojawapo ya mabadiliko katika serikali ya Rais William Ruto.
So we have started cleaning their mess first and foremost by removing the public service from politics to service delivery. That is one of the gains. Na tumemwambia ma chief county commissioners, kazi ya siasa hapana kazi yenu, mrudi kwa kazi ya kufanyia wananchi kazi. That is one of the way we are cleaning the mess.
Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Walikuwa na miaka 5 ambayo walitumia kuharibu mambo ya nchi yetu. Uchumi ikaharibika, tukawa na madeni, mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika wakawa ni watu wa kuwaua Wakenya badala ya kuwalinda.
Hii inajiri siku moja baada ya Rais Ruto kumchagua Amin Mohamed kama mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai DCI, akichukua nafasi yake George Kinoti ambaye alijiuzulu.